Sasa siku 7 atakazokula ndani ya Ramadhani, Shawwal ana uwezo wa kuzifunga. Ikimalizika Ramadhani, akishakula sikukuu, na inapendeza deni kama hili ulipe mapema, sio wengine wanaliweka mpaka linafikiwa na Ramadhani nyingine. Kosa, lipa mapema. Ayama maadudatin, ni siku chache zenye kuhesabika katika kutekeleza hii ibada ya siyamu. Faman kana minkum maridan, itakapofika musimu wa siyamu, atakayekuwa mgonjwa miongoni mwenu, au ala safarin, au yupo kwenye safari. Maana safari ni kipande cha adhabu, inakuwa ni ngumu, umefunga alafu unasafiri. Na mwingine anasafiri kibiashara, anabeba na mizigo, inakuwa ni usumbufu, na naye kwake itakuwa ni adhabu kufunga. Kaambiwa kula, ujenge afya ya mwili, upate nguvu ya kufanya shughuli zako, lakini utakapomaliza dharura yako uje ulipe siku hizi ndani ya miezi mingine nje ya Ramadhani. Maana kwa mfano siku moja umo kwenye safari unakula, ukishafika safari yako umetulia, Ramadhani ipo, unaendelea kufunga Ramadhani, lakini ile siku moja ikimalizika Ramadhani unatakiwa uje uilipe, ufunge. Faidatu min ayamin ukhra. Kuna option nyingine, wa ala alladhina yutiqunahu. Kuna mwingine haiwezi kabisa hiyo funga, kufunga kwake ni mzigo, yani hana dharura ambayo inategemewa kuondoka baadaye, yeye hana itaka, uwezo wa kuitekeleza hana, labda kwa uzee au maradhi. Kuna maradhi mengine yanashauriwa mtu na daktari, kwa maradhi yako unatakiwa ule mara kwa mara, lakini usile ukashiba. Ule mara kwa mara kidogo kidogo, lakini usile ukashiba. Na maradhi haya pengine hayategemewi kuondoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye hawezi kufunga kwa maradhi au uzee, sharia inamwambia fidyatun taamu miskin, badala ya kufunga anatoa fidia ya kumlisha masikini mmoja kila siku ambayo alipaswa afunge. Badala ya kufunga anatoa fidia ya kumlisha masikini mmoja. Kwa hiyo siku 30 unalisha masikini 30. Hata ukiamua kumlisha huyo huyo mmoja, jirani yako unamjua huyo mnyonge, unampa chakula chake cha siku 30. Badala ya wewe kufunga unatoa fidia. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kwa yule ambaye hawezi kufunga kabisa, badala ya funga atatoa fidia ya kulisha chakula maskini mmoja kila siku moja. Faman tatawwa khaira, hapa katika kutoa fidia Allah katoa angalizo, yule ambaye ana uwezo wa kutoa zaidi ya chakula cha mtu mmoja. Tatawwa huwa ni jambo la ziada la sunna. Wajibu ni kutoa chakula mtu mmoja, lakini Allah kakupa uwezo, uko vizuri kiuchumi, ukasema ninaweza nikatoa zaidi ya chakula mtu mmoja. Hiyo ndo tatawwu. Fahuwa khairul lahu, atakayeweza kufanya hivi itakuwa ni bora zaidi kwake. Wa antasumu, lakini eleweni kule kufunga kwenyewe khairul lakum, ni bora zaidi kwenu. In kuntum taalamun, kama mnajua mambo bora, kama mnajua viwango, kule kufunga kwenyewe hasa ndo lengo. Maana mtu asije akatumia fursa hiyo, maradhi yake madogo anaweza kuyahimili, akasema basi na mimi mgonjwa. Una nini? Ana fungus kwenye ngozi. Ugonjwa nao huo. Wengine walalamishi. Tena atakuwa na hoja nyingi akwambie hapo imeambiwa maridha tu, kwani haya si maradhi? Sifungi nitatoa fidia. Hapana.
Kama unaweza kufunga, kufunga ni bora zaidi. Kweli huwezi kufunga, basi usijitese, toa fidia kwa chakula mtu mmoja kila siku, na ukizidisha kidogo inakuwa ni kheri, maana hii ni ziada yako mwenyewe. Aya iliyofuata 185, Allah akasema hii saumu inatekelezwa, tumeambiwa ayyama maadudati. Sasa masiku mengi yenyewe machache ni yepi? Akasema shahru Ramadhana, ni mwezi wa Ramadhani. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ibada hii ya funga itekelezwe kwenye mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake ndo iliteremshwa Qur'an. Huda linnasi wa bayinati min alhuda wal furqan. Qur'ani imeletwa iwe ni muongozo kwa watu na ni kitu cha kuwafanyia mchanganuo wa kujua lipi jema, lipi baya, lipi lina faida na lipi lina hasara, lipi lina ridhaa ya Allah na lipi lina hasira za Allah. Qur'ani ndo inawaelekeza watu vipi waishi. Kwa hiyo iliteremshwa Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mashekhe wanasema ile aya iliyotangulia ya 183 imesema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, imefaradhishwa kwenu siyam kama ilivyofaradhishwa kwa waumini waliopita kabla yenu. La'allakum tattaqun, nyinyi na wao mmefaradhishiwa siyam kwa lengo la kujifunza uchamungu. Hii aya ya 185 ikataja siku zenyewe za kuitekeleza hiyo siyam. Shahru Ramadhana, ni mwezi wa Ramadhani, alladhi unzila fihi alquran, ndiyo mwezi ambao ndani yake iliteremshwa Qur'an. Sawa na wachuoni wanasema hata vitabu vilivyotangulia walifaradhishiwa siyam ndani ya mwezi huo huo wa Ramadhani, kwa sababu ndani ya mwezi huo ndipo viliteremshwa. Taurati iliteremshwa mwezi wa Ramadhani, Injili iliteremshwa mwezi wa Ramadhani, Zaburi iliteremshwa mwezi wa Ramadhani, na watu wa mitume hao wasomaji wa vitabu hivyo waliwajibishiwa ibada ya kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo nyinyi mmepewa kama walivyopewa wenzenu waliopita kabla yenu. Faman shahida minkum ash-shahra, sasa nyinyi atakayeushuhudia mwezi miongoni mwenu. Shahida sio maana aliyoona kwa macho. Shahar huwa sio ule mwezi tunaoutazama. Shahar ni hizi idadi ya siku ndo zinaitwa mwezi, wiki, mwaka. Sasa mwaka huwezi kuambiwa una rangi gani mwaka huu. Kwa hiyo maana yake ukija huu mwezi na wewe upo mjini mzima wa afya, wewe ndo shahidta shahra, umeuona mwezi, mwezi wa Ramadhani umekufikia. Kwa hiyo yote kati yenu atakayefikiwa na mwezi wa Ramadhani falyasumhu, kwa sifa ile ile ya imani. That's order, amri hiyo. Ramadhani ikija yote kwa nyinyi waumini ufungeni. Sasa mwingine anayepiga chenga akatafuta namna ya kukwepa, ndo katika wale ambao wanajinasibisha na imani lakini hawana haja nayo. Wanataka waende peponi lakini yanawashinda kuyafanya yale ya kuwapeleka peponi. Ni amri, ukija mwezi wa Ramadhani muumini yoyote afunge. In exceptional case ndo zimetolewa hizo dharura. Kama mgonjwa utafanya hivi, huwezi fanya hivi, lakini ni amri. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan au ala safarin, na atakayekuwa mgonjwa au yupo safarini, faiddatu min ayamin ukhra, afungue lakini aje azirejeshe kuzifunga. Ikimalizika dharura yake na mwezi kupita, aje azifunge ndani ya siku nyingine, ndani ya mwezi mwingine. Hikma ya kuambiwa uzirejeshe Uje uzilipe ni nini? Hikma yake ni hii: yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anakupendeleeni wepesi. Sharia za Allah zinazingatia dharura. Nimewafaradhishia waja wangu jambo hili, lakini wengine linaweza likawakuta kwenye hali ambalo hawatakuwa na uwezo wa kulitekeleza. Sharia imezingatia hayo. Ukiwa mgonjwa basi kula, afya yako ni muhimu, uhai wako ni muhimu. Ukiwa safarini kula, lakini uje ulipe siku nyingine. Hii ruksa iliyotolewa ni kwa sababu mnatakiwa wepesi. Watu wa kanuni wanasema no rule without exception. Hakuna sharia inayowekwa ikawa haikuvua kwenye mazingira fulani au kwenye hali fulani kusimamiwa sheria hii. Kwa hiyo ni sheria, lakini imezingatia dharura. Allah amekukusudieni wepesi, wala yuridu bikumul usra, wala hajakutakieni uzito katika kutekeleza majukumu yenu ya kiibada. Na aliposema mje mzirejeshe, walitukmilu al-idda, hizi ibada mlizofaradhishiwa kuna siku ya ukaguzi zinatakiwa zikutikanwe kamili. Kwa hiyo kuambiwa uje uzirejeshe siku ya ukaguzi, inatakiwa hizi idadi zote za siku ulizopaswa kufunga zikutikanwe kamili. Walitukmilu al-idda walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mwisho wa ibada yenu mkishakamilisha siku zote zilizowajibishiwa nyinyi mfunge, mutamkabiri Allah kwenye sikukuu zenu kwa sababu ya kukuongozeni kwenye mambo yenye manufaa na kheri yenu, ili mpate kuonyesha shukurani yenu kwamba Allah katuwajibishia mambo, lakini mwisho wake mambo haya yanarudi kwetu, faida yake tunafaidika sisi wenyewe. Kuna hadithi ameisimulia Abi Huraira radhiallahu anhu kwamba anasema akamsikia Mtume. Abu Huraira anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu, kitu cha mwanzo ambacho kila mtu atakwenda kuanza kuhesabiwa siku ya Kiyama ni swala yake. Hizi kutiba alaikum zimo nyingi, mmefaradhishiwa, mmefaradhishiwa, mmefaradhishiwa. Sasa kitu faradhi au kitu wajib, mahichi ni lazima wewe muumini utekeleze, na kwa sababu ya ulazima wake, hiyo siku ya ukaguzi lazima kikutikane kumbukumbu zake za utekelezaji zipo kwenye rekodi yako ya utendaji. Kwa hiyo kuna siku tunaenda kukaguliwa, uliishi miaka mingapi? Miaka 80. Miaka 80 tangu uzaliwe mpaka ufe miaka 80. Toa ile miaka ambayo hujabale, tuseme 15. Kwa miaka 65 ya ibada, ibada zote za wajibu zinatakiwa ziwe zimekamilika, zipo, umetekeleza. Wengine tunakula ujana kwanza, wanasema nitaswali uzeeni, nitatubu baadaye, wala huna uhakika kama hiyo baadaye utafika. Basi jeuri tu, unatumia ujana, hutaki kusali, hufungi Ramadhani, hufanyi chochote cha kheri, shari ulizokatazwa wewe ndo hobi yako, zinaa, ulevi na mambo mengine, unatumia ujana wako, maana unasema ule ujana wako mwenyewe. Kwa hiyo una haki na uhuru wa kuutumia unavyotaka, lakini kuna siku za ukaguzi uko mbele, kile ulichowajibishiwa, kile ambacho ilikuwa ndo lengo la wewe kuletwa hapa duniani, kuna ukaguzi uko mbele, na kila mmoja unamuhusu, wahusika ndo mimi na wewe. Kwa hiyo awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu, cha mwanzo ambacho kila mja Atakwenda kufanyiwa mahisabu na tathmini kwacho, salatuhu ni sala yake. Tumefaradhishiwa sala kuanzia siku utakapokuwa baligh tu mpaka siku unakufa. Sala zote za faradhi zitatakiwa zionekane. Fa in wujidat salahat, zikikutikana swala zake zimetengenea. Zingatia hicho, kinachokaguliwa mwanzo ni swala, lakini kuna faradhi nyingine nyingi zitakuja, zinakaguliwa kwa utaratibu. Inaanzwa mwanzo swala. Fa in wujidat salahat, ikikutikana swala ya mtu ni nzuri, kaitekeleza vizuri itakiwavyo, qubilat wasairu amalihi, na amali zake nyingine zote zinakubaliwa. Wa in wujidat fasadat, ikikutikana swala yake mbovu, imeharibika, fasadat bimaana haifai, hata haitiliki kiraka. Kama swala zake mbovu, ruddat wasairu amalihi, zitakataliwa amali zake nyingine zote. Maana hii swala ndo kama ibada kiongozi, swala ndo kama kifungashio kinachobeba na hizo nyingine. Sasa hichi kifungashio cha kubebea kibovu, hamkai kitu ndani. Mmenifahamu eh? Kwa hiyo swala nzuri ina maana inasaidia na amali zako nyingine zinabebwa na hii swala nzuri, zinakubaliwa. Swala mbovu, na wewe ndo mwenyewe umekaa tu, hata husomi, hujui swala yangu inaharibika vipi, ikiharibika nitengeneze vipi. Wewe unasema ndo imetoka hiyo, nimeshaswali mimi, kumbe mbovu, kumbe haifai. Siku ya ukaguzi, kama swala zako mbovu, na amali nyingine zote zinakataliwa. Sa mwingine Ramadhani anakuwa kwa sababu ni musim anaswali, ikiondoka Ramadhani na kila kitu tena, ye na msikiti wanahasimiana. Anaswali Ramadhani, na kule kwetu tuna tendency ya kuona mwezi wa Ramadhani hasa swala ya magharibi misikiti inajaa mpaka nje huko watu wanakuja kusali. Lakini mwezi 20 na kuendelea participation ya watu inapungua msikitini. Siku ya sikukuu ndo hawaonekani kabisa, wana mambo yao wenyewe wanafanya. Sasa waumini, ndo maana nikasema waumini ndo wamewajibishiwa hivi vitu, wanajulikana performance yao itakuwa ni nzuri. Wale wengine wanaojitia hamnazo, hivi vitu kwa wao vinakuwa havina umuhimu. Kila mtu anasema it's none of my business, hainihusu, sio ni faida yake. Lakini kuna siku ya ukaguzi inayoanzwa kukaguliwa mwanzo katika amali zetu ni sala. Sala ikiwa nzuri zinakubaliwa na amali zako nyingine. Wa in wujidat fasadat, sala ikikutikana mbovu imeharibika, ruddat wasairu amalihi, zitakataliwa na amali zake nyingine zote mtu huyo. Lakini kuna third alternative, wa in intaqasa min faridatihi shay'un, kama kutakuwa kuna mapungufu katika faradhi zake, kuna sehemu yoyote imepungua. Na intakasa maana yake ni kasoro ambayo inaweza kurekebishika. Fasadat imeharibika kabisa, haitengenei tena. Lakini intakasa, kuna kitu kimepungua, some text missing. Kama kuna hiyo kitu, Allah atasema, fayaqulu rabbu azza wa jalla, Allah atasema kuwaambia malaika wake, unzuru, hebu kagueni zaidi, hal li abdi min tatawu'in, kwani huyo mja wangu ambaye swala zake za faradhi hizi mbili tatu zimeharibika, anazo sunna? Swala za sunna anazo? Angalieni kwenye kumbukumbu zake, maana kilicholetwa pale kinachokaguliwa ni faradhi. Faradhi zina mapungufu ambayo somehow yanarekebishika. Kwa hiyo Allah atasema unzuru, angalieni kwenye kumbukumbu zake, hal li abdi min tatawu'in, huyo mja wangu anazo sala za sunna huko? Sio kwamba Allah hajui, tunafundishwa sisi kitakachotendeka. Angalieni kwenye kumbukumbu zake kama kuna swala za sunna, fayukammalu biha, pakamilishwe kwa hizo sunna zake.
Mantakaswa, humu mnamo mapungufu min alfaridha, katika faradhi zake. Inawezekana swala yako fulani ya faradhi hapa kwenye rukuu pabovu, ulikuwa Dubai unauza biashara, umepata faida, umeleta mzigo ukatia kwenye makontena, ukaja kusubiri hapa. Umo kwenye swala, wewe unasafiri, unatembea, unauza, unanunua. Na wanatuambia watu wanawachuoni wa fiqh, swala inalipwa kwa mujibu wa hudhur. Pale unapokuwa uko hadhir, present minded, unajua unachokisema, unachoahidi, katazwa, unajua pale ndo unatiliwa max. Akili ikiruka ikawa kwengine, pale kalamu inaondoka. Huyu mtu sasa anafanya uzembe, sasa katoka kwenye swala. Kwenye swala yuko mbele ya Mola wake, lakini akili haipo, anazurura kwenye mambo mengine. Sasa kama kuna kasoro inayorekebishika kwenye swala ya faradhi, panatakiwa pazibwe, patachukuliwa palipokuwa pazuri kwenye suna, pazibiwe hapa kwenye faradhi, mradi hizi faradhi zikutikanwe kamili. Na hapa tunapaswa kuwa na angalizo. Wengine kati yetu akaja kutekeleza hiyo ya faradhi, kawahi jamaa, basi baada ya salamu ya kwanza ya imamu, yeye kishatoa mbili na kishatoka msikitini, hana haja ya kuswali sunna wala kuomba dua, ana mishemishe zake huko nje. Kwa hiyo hili jambo lake mwenyewe anaondosha njiani tu, analiharibu. Kwa hiyo kuna siku ile sunna utakuja kuitamani, na kama hunayo sunna ya kuzibia kwenye faradhi, bado utakuwa una deni la hiyo faradhi unadaiwa. Hukupata cha kulipa, basi wewe unalazimika uadhibiwe, ni adhabu tu. Thumma yakunu sairu amalihi ala dhalik, halafu amali nyingine zinazofuata baada ya swala zote zitafanyiwa ukaguzi kwa utaratibu kama huo. Swala ndo inaanzwa mwanzo tu, lakini itakuja saumu, miaka yako 65 au 60 ya ibada, ilipaswa ufunge saumu 60 kila mwaka, saumu moja, Ramadhani moja. Kwa hiyo Ramadhani 60 zinakaguliwa moja baada ya nyingine. Ramadhani zako ni nzuri, saumu zako nzuri, wewe utahongera. Mbaya utakuwa una deni bado unadaiwa. Unacho cha kulipa deni hilo utalipa, huna utawajibika. Kuna kasoro zinazorekebishika kwenye saumu yako ya faradhi, itatizamwa saumu yako ya sunna pale ulipofanya vizuri kwenye saumu ya sunna, patatumika kuzibiwa hapa palipoharibika kwenye saumu yako ya faradhi. Ulikwenda Maka kuhiji. Maka ni faradhi once in a lifetime, mara moja tu katika umri wako. Lakini kama kuna mapungufu sehemu kwenye hija yako ya wajibu, pataambiwa angalieni kwenye umra yake. Umra ndo sunna ya hija. Pale ulipofanya vizuri kwenye umra, patatumika paje pajalizo kwenye hili la wajibu kwanza la hija yako. Zaka, ulikuwa na miaka mingapi na uwezo wa kutoa zaka?